Kuanzia sasa ninaomba uchukue kila kilicho chako humu ndani na utoke chumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu.
Misa, please.
I mean it.
Nakuomba usifanye hivyo basi.
Sopu,
Shida ni nini?
Nimeshakueleza kila ninachopaswa kueleza na sitorudia tena. I mean it. Toka nje. Na ukiendelea kubaki humu ndani, hutonipenda Sopu. I mean it. Yes. Out! Toka!
Misa, please.
Na kuanzia leo sitotaka ukanyage nyumbani kwangu. Na kama kuna ulazima wa kuonana, mimi nitakufuata nyumbani kwako. Out. No! Toka!
I suggest uchukue ladha hii, utaifurahia sana na utanishukuru baadaye.
Asante sana.
Kuna kingine chochote ambacho unahitaji naweza kusaidia, maana naona unaendelea kuchagua.
Wewe unafanya kazi hapa?
Sio lazima nifanye kazi hapa kama nimeamua kuwa mfanyakazi wako kwa muda huu. Na? Put it on my card. Hii ni kwa sababu umebariki siku yako.
Bahasha yako hii.
Imetoka kwa nani?
Chukua na usaini.
500,000 tena.
Okay, sawa.
Hello? We surprises zako haziishi?
Mikumi o Ngorongoro.
Sijakuelewa boss.
I need you to rest after quitting your job.
You'd prefer which national park? Mikumi or Ngorongoro?
Mie SGR yenyewe sijai kupanda.
We shall go with a private jet and return with the SGR.
Amekata.
Asante sana, umenisaidia. You're very kind.
The pleasure was all mine. Lakini unajua kuna kitu kinaniumiza sana kichwa. Kukuona hivi mara moja tunahisi kama haitoshi. Ningefurahi sana kama tungeweza kuonana tena. Sasa sijui if that's possible.
Well, nipe namba yako, mimi ndo nitakupigia lakini.
Well, fine. Write it down.
What's your number?
0718 94.
What a coincidence. Hii namba mimi nimepewa jana. Unamjua mtu anaitwa Mima?
Mima, Mima, Mima. Unajua kwa kazi ninayoifanya inawezekana watu wengi wakawa na namba yangu hapa mjini, kwa hiyo sio swala la kushangaza. Shall we?
Sijakuelewa kabisa.
Hmm? Mbona barua inajieleza vizuri tu boss. Nimepata changamoto kubwa ya kifamilia ambayo nahitaji kuisolve, so nilikuwa nahitaji at least likizo ya mwezi mmoja bila malipo yoyote.
Changamoto yako ni hiyo swala lako la ndoa.
Hapana, hapana, nimepata jambo kubwa ambalo siwezi kukuambia. Kwa hiyo naomba unielewe.